Sasa mistake, nipo kwenye gari, kwenye basi.
Mm.
Nikifika na kupigia. Nasema Dodoma. Pia zinapatikana. Kuulizia ashakufa.
Amekufa.
Ameshakufa. Kwa lile wazo lake shaonekana, shakamatwa, kashauawa.
Mm.
Sasa kuna process. Nini maana yake?
Okay.
Sasa hivi nipo kwenye maombi ya kuwaombea watu ambao wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa giza, na Mungu anawahitaji na wao wanamhitaji Mungu kuwaombea.
Mm. Sawa, sasa mtumishi, wewe katika maisha yako ulipitia vitu vingi sana na ulifanya mambo mengi sana.
Amina.
Ni mtu mmoja kama ni package, basi package ambayo imekamilika.
Amen.
Yani ulikuwa ni mtu mmoja ambaye umeona umepitia mambo mengi, umefanya mambo mengi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo uliwahi kuvifanya na kuvipitia, na hata tukisema tuvizungumze kwa leo manake haviwezi kutosha, sawa, lakini kwa tutakuwa kadri ambavyo tunapata nafasi basi tunagusa vichache mpaka tuje tutapokuwa tumemaliza, sawa.
Amen. Ndio. Amen.
Kwenye mambo ya ujambazi pia kuna wakati uliingia huko, ilikuwa ni kwanza sababu ya kuingia ilikuwa ni ipi na ilikuwa ni kipindi gani na uliingiaje, ushawishi ulikuwa ni nini? Yeah.
Kiukweli katika vitu pia huwa sipendi kuvizungumzia ni pamoja na hii historia ya ujambazi.
Mm.
Makundi tu mimi ambayo nilikuwa nao ni ya kihatari kimsingi.
Mm, mm,
Unajua unapokaa na aina ya makundi ya watu, na hasa mimi nilikuwa na rafiki zangu kutoka sehemu mbalimbali, hasa Rwanda,
mm. Mm.
Kongo huko na sehemu zingine za nchi zingine.
Mm. Sawa, sasa sisi tumesha kufanya vipindi na watu wa aina tofauti ambao wengine walikuwa majambazi na wengine hadi walikuwa wanaua askari kabisa.
Ndio.
Yani unajua ukishaokoka mtu ushuhuda ni inakuwa it's okay, hakuna shida.
Sawa.
Kwa hiyo watu wa hivyo pia wao tunakutana nao wengi. Kwa hiyo kama ambavyo wao walikuwa wazi kwenye kuelezea mpaka matukio, upigaji nini vile tu, tunakuomba na wewe pia na tunatarajia na wewe pia, kwa sababu umempokea Bwana, na ndio maana uko hapa wazi, tuko hapa tunamkemea shetani na kazi zake, sawa.
Ndio. Ndio babangu.
Kwa hiyo usiache kitu hata kimoja pia, na wala usifiche chochote kwenye masuala ya ujambazi au masuala tu yoyote yale. Na mimi najua hujaficha chochote na huwezi kuficha chochote kwa sababu hakuna faida ya kuficha.
Amen. Amen.
Ehe, ilikuwaje mtaani, vikundi nini mpaka kuingia huko? Taratibu tu twende.
Kuna kitu umegusia tu vizuri kuhusu swala la kuficha.
Mm.
Unajua kwenye michezo fulani ya ngumi,
Mm.
mwalimu au master wako hawezi kukufundisha ngumi zote ambazo yeye anazijua.
Mm. Mm.
Lazima achie kakipengele kamoja au tuwili ambako atajua haka mwanafunzi wangu tampa adhabu.
Mm. Okay.
Lakini pia kiusalama, mimi pia natakiwa nijue namna ya kuzungumza
Mm. Okay.
kwamba kuna mambo naweza nikazungumza hapa,
Mm. Yeah.
kesho na mimi nikapigiwa simu kwamba ni vizuri uje nawe kidogo tusaidie kiusalama tu, tuje tuhojiane kidogo.
Okay. Mm.
Sasa na mimi lazima nizungumze pia kwa usalama wangu.
Sawa.
Kwa usalama wangu, unajua nchi hii ni nchi ya inayoendeshwa kwa mujibu wa sheria.
Mm. Yeah.
Kwa sio tu kile kitu ambacho wewe unafikiri unaweza ukazungumza nazungumza tu.
Okay.
Hapana.
Yeah.
Taangalia kile ambacho pia nitazungumza kwa ajili pia ya usalama wangu.
Okay.
Lakini kwenye sosi ya ujambazi vitu vingi vimekaa humo. Ndio maana nilipata kuwa na roho ngumu au roho mbaya.
Mm. Okay.
Ndio maana nakwambia mimi nimekaa sana Ukonga pale.
Mm.
Na kesi ya Ukonga sio ujambazi. Ni matokeo madogo madogo.
Mm.
Bado nipo Kariakoo 2012.
Okay. Mm. Okay.
Kwa zoezi la sensa na kukawa kuna migomo fulani fulani hivi ya watu kuhesabiwa sensa, na watu wanakataa wakisema kwamba sensa inahesabiwa alafu wanapewa msaada na Obama, sijui Bushi, alafu wanakula wao, alafu serikali mimi wanahesabu mimi.
Mm. Watu tu wenyewe wanakataa. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaingia kuna ile miungo.
Ah, okay. Mtaani hiyo.
Tu Kariakoo tu hapo.
Okay.
Kwa hiyo baadaye wahesabu sensa wakatokea.
Mm.
Nikaanza kuambia acheni kuhesabiwa sensa.
Mm.
Nyinyi mnahesabiwa sensa, naenda kupiga hela wengine, nyie vipi?
Okay.
Kumbe wale jamaa kuna wamevaa mabuti hivi.
Mm.
Kumbe ni wanajeshi kabisa.
Ah, okay.
Kwa hiyo wakaniambia tunakupa onyo, hiyo kauli usirudie.
Eh.
Nyie nani?
Okay.
Nikarudia kwamba mnakupiga hela.
Mm.
Kimsingi nikapiga buti moja kali sana la chuma, buti la chuma.
Buti. Eh. Yaani kile kiatu mbele kina chuma. Eh.
Ya kijeshi hicho.
Kapigwa mtama.
Buti.
Eh. Okay.
Ento yoko geri.
Okay.
Yaani huu mguu kwa hivi inapinda kidogo, ento yoko geri.
Okay, okay.
Napigwa na hiki.
Eh.
Napigwa buti moja hapa.
Mhm.
Kali sana.
Mm.
Sasa kwa sababu nilikuwa pia na utaalamu wa kucheza hizo vitu vya ngumi.
Eh.
Kidogo mimi kidogo kabisa ni pambane na mimi.
Kwa hiyo ile buti lilikupeleka mpaka chini au kuzimia?
Hapana. Mimi ni mwembamba lakini niko vizuri baba.
Okay.
Sikuanguka chini.
Aha.
Kwa tulivaana pale.
Taratibu sasa tuelezee hizo ngumi sasa pia.
Vaana tukaanza kurushana ngumi pale na askari.
Mm.
Shana ngumi, shana ngumi, shana ngumi, shana ngumi.
Mm.
Ikapelekea baadaye mimi mwenyewe nikasema basi naingia kwenye gari.
Mm. Ah, kwa hiyo ulishindwa, ulinyosha, ulisalenda.
Naweza kusema ni surrender.
Okay.
Kwa maana gani?
Mm.
Kwa sababu kwanza wale jamaa wanaongeza nguvu kila dakika. Alafu pale pale Kariakoo karibia na kituo cha Gongo la Mboto cha zamani, cha Gongo la Mboto.
Ah. Mm. Mm.
Mbele kidogo kama kia Temeke, mbele kidogo tu pale kituo cha polisi pale.
Mm.
Mkono wa kulia kama unakwenda Temeke.
Okay.
Nikaona wanaongezeka tu askari, kaona tatizo hili.
Usije viungo vikanani.
Na wako wengi hawa. Wako wengi wanakuwa na nguvu kubwa.
Eh.
Na kuja wengine wana lungu za taifa.
Okay, okay, okay. Mm.
Ni lungu afu bendera taifa.
Okay.
Ukiendelea na kuja tu wengine.
Mm.
Wewe unasema utasema mimi nasema utasema baadaye. Ama nimeridhika.
Mm.
Kwa mimi nikaona nisubiri kuridhika.
Okay.
Kabla nikubali tu.
Mm. Ehe.
Nikakubali, ngoma ikaondoka.
Mm.
Ngoma ikaelekea mpaka mpaka Segerea.
Segerea.
Segerea nikakaa, baadaye nikakaa nipeleke mahakamani, sikupelekwa, nikapelekwa Ukonga.
Mm. Okay.
Kaendelea kutulia kule Ukonga.
Mm. Konga mabusu au gereza? Ukiwa mabusu au umefungwa?
Mimi nikiwa mahabusu bado mahakama inaendelea kuchakata.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nimetulia, baadaye ngoma ikaja ikapigwa. Kama na hatia.
Mm.
Kama na hatia. Sasa nilichokuwa nazungumzia acha masuala ya kuhukumiwa.
Mm.
Nilichokuwa nazungumzia
Mm.
ujambazi.
Mm.
Nimeufanya kwa muda mrefu.
Mhm.
Unajua ndani ya mwaka mmoja mtu anaweza kufanya matukio mengi sana.
Mm. Mm.
Mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo niliungana na ndugu zangu kina Katare, kina Bakari, ndugu zangu kutoka kule Rwanda, kutoka kule Kigoma, kule Burundi, tukawa na kikundi kizuri na silaha nzuri.
Mm. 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 Wakigoma walikuwa ni kama kina nani?
Wapo majanki tu, kina Haruni,
Mm. Mm. Mm.
kuna mwingine anaitwa Fredi, mwingine anaitwa Moshi, tulikuwa na majanki kama 16 Kigoma.
Mm. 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 16. Kukutana kwenu kulikuwaje? Kwanza kabla ya hapo, unajua kitu chochote kinaanzaga kidogo kidogo.
Tunaamini.
Wewe ulianzaje?
Mimi nilianza kwenye kikundi cha watu watatu.
Mkiwa mnafanya zipi? Mnafanya nini?
Ambapo aliyekuwa mkubwa wetu sasa ni mimi alikuwa Msomali.
Okay.
Alikuwa anaitwa Yasini.
Yeye alikuwa ni mkubwa wa ngumi, mkubwa wa jambazi.
Ni mkubwa, ni mtu kwanza kwenye ngumi yuko vizuri, lakini alikuwa pia ana uwezo wa kutengeneza silaha aina ya bunduki.
Okay.
Hizi pistol, hizi mashine gani?
Mm.
Achukua haya manani, mataluma ya reli haya, madrums, madalamu haya, manondo, kikapu siku tatu siku nne.
Mm. Mm.
Atengeneza mashine nzuri.
Okay.
Lakini alikuwa na mashine tamu ambazo amenunua kule Msumbiji na nchi zingine.
Mm. Okay.
Kwa tuweza tuko watu watatu.
Hao mlikutana vipi na hao watu watatu?
Mimi nilikutana naye mtu huyu wakati nikiwa niko Rwanda.
Rwanda. Rwanda ulienda kufanya nini?
Rwanda nienda kumtembelea rafiki yangu pale Rwanda.
Okay.
Tembea rafiki yangu na yule rafiki yangu akawa rafiki yake ndio huyo.
Rafiki yako alikuwa naye ni katika masuala ya ujambazi au ni mabiashara tu kawaida?
Rafiki yangu aliniita kwa ajili ya kwenda kufundisha karate.
Karate.
Alitafutia tenda au kibarua au kazi ya kufundisha vijana judo.
Mm.
Kwa katika hiyo kazi yule jamaa ambao ni rafiki yangu akaongea na yule Msomali, akawa amenikubali mimi kwamba huyu jamaa anaweza, kwa sababu nilikuwa na michezo ya kuruka ukuta,
Mm. Mm. Eh. Mm.
kupanda juu ya miti mbio mbio na kushuka, matukio makubwa yale.
Mm. Okay.
Lakini pia nilikuwa na uwezo, na mpaka leo nina uwezo mkubwa wa kutembelea mikono, kukimbilia mikono kwa chini kwa umbali wa umbali mkubwa tu kwa muda mchache.
Mm. Kwa muda mchache.
Kukimbilia, kukimbia mbio, ndio kukimbiza ukaanguka chini, afu kaanza kutembelea mikono kwa umbali mkubwa tu.
Mm.
Kwa hiyo yale mazoezi aliyapenda, sema huyo kwa kazi yangu anaweza kanifaa.
Ah, okay.
Kwa hiyo akanichukua yule bwana.
Mhm. Wa kwanza kutoa hiyo dili yule rafiki yako ndo alikwambia kwamba oh, kuna hiki kuna hiki kuna hiki au?
Rafiki yangu ndo aliyeniambia kuna kazi ya kufundisha ngumi.
Okay.
Nilipoenda kufundisha ngumi kule, sasa yule rafiki yangu akawa rafiki yake Msomali, akaambia njoo uone rafiki yangu kutoka Tanzania jinsi ambavyo ana mazoezi mazuri kwa vijana.
Mm. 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 Okay.
Kwa yule Msomali alikuja kwenye jodo, kwenye uwanja wa mazoezi.
Mm. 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 Wa mazoezi. Mm.
Kwa akanikuta niko mimi nafundisha vijana.
Mm.
Rafiki yangu mimi akaniambia huyu ni rafiki yangu na yeye mambo yao anapenda pia naye anajua.
Okay. Okay, sawa.
Kwa tukafahamiana mle, tukawa the best.
Mm. Okay.
Kwa tukaendelea mpaka akanipenda.
Mm.
Tukafanya kazi naye.
Ilikuwa ni siku moja ndo alikwambia au baada ya muda fulani siku zimepita ndo akakwambia?
Yani ile siku tu baada ya ile zoezi kwisha, mimi nikaenda kwa rafiki yangu na yule yeye Somali naye akaenda kwa rafiki yake ambaye ndio rafiki yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukakaa sehemu moja.
Mhm. Moja.
Kwa hiyo tukazungumza pale.
Mm.
Nikasema haina shida, kumbe kipindi kikiisha cha mafunzo tutaanza kazi yetu, haina shida, mimi niko tayari.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza hapo.
Mm.
Ndio aliyenifundisha mimi kutumia bunduki.
Bunduki. Ya aina gani? Mafunzo kwanza alianza kutumia bunduki za aina gani?
Yeye alikuwa na mashine moja inaitwa 4G.
Mm. Ah, 4G.
4G.
Ah, okay, sawa.
Unaielewa babangu?
Sijui.
Uielewe.
Si 4G hapo kwa hata kututajia tusiojua hapo tunaweza tukajua.
Iko siku
Sawa. Sasa tuanzie kwenye mafunzo alichukua muda gani?
haikuwa muda mrefu. Unajua kila mafunzo yanategemea akili ya mtu. Moja ya vitu ambavyo namshukuru Mungu, mimi nina akili pia ya kujifunza kitu kwa haraka.
Eh. Okay.
Kwa haikuchukua hata mwezi mmoja.
Mm. Na mafunzo yake ilikuwa ni kulenga vitu au kufanya Mm.
Ni kulenga vitu
Range hiyo.
alafu pia kujua mlio wa risasi, mlio wa bunduki.
Mm. Ah, inatofautiana?
Kuna mlio wa bunduki wa vitisho.
Mm.
Sababu unajua hiyo ni vitisho, hiyo imelia haina kitu.
Okay. Mm.
Hiyo imelia haina kitu.
Haina kitu. Mm.
Alafu kuna mlio wa bunduki pia unausikiliza, unajifunza kujua kwamba huo mlio umepiga kitu.
Mm.
Yaani huo mlio umepiga ta, unajua huo mlio umepiga kitu, maana
Ah, kitu. Yaani risasi yake imegusa kitu.
imegusa kitu au imeua kabisa mtu.
Ah. Kwa hiyo ina maana kuna tofauti pia risasi ambayo imepiga mti na imepiga chuma kwenye kuisikia.
Kwa tofauti kabisa.
Ah, inakuwa mlio unakuwa tofauti.
Hadi mlio ni tofauti. Mlio ni tofauti kabisa.
Lakini ikipiga kitu ambacho itaingia ndani maanake ndo kama mti nini, kwa haitatofautiana sana na kama imeingia kwa mtu.
Sasa ni vizuri tu sinioji kama mtu wa mafunzo ya serikali ya jeshi.
Ah, hapa tunapiga story.
Mimi ni story babangu.
Sikiliza mtumishi. Huu ni ushuhuda ambao umeupitia. Umeona?
Kwa lengo jema ni kweli babangu.
Hapa tunapiga story.
Nilikuwa namshukuru Mungu. Kwa hiyo nikajifunza tu
Ehe. Mm. Mm.
namna pia ya kupambana na maadui, namna ya kuzunguka maadui, namna ya kuteka maadui, namna ya kuvamia maadui kama ngome, makundi, namna ya kuvamia labda vituo vya polisi.
Eh. Okay. Mm. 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 Okay.
Kuna aina mbalimbali ya vituo kuvamia vituo vya polisi. Huwezi tu kuvamia vituo vya polisi.
Okay.
Cha kwanza lazima pia utengeneze saikolojia ya kutambua au kujua kituo ambacho unaenda kuvamia.
Mm. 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 Ah, lazima ukijue.
Lazima ujenge urafiki pale.
Ah, okay.
Afu utamfahamu hadi askari ambaye anahusika, sababu kuna askari anayehusika na chumba cha silaha.
Mm. Yeah.
Ah, okay.
Kwa utakuwa na ukaribu na yule, utajua hadi silaha ziko sehemu gani, zinatunzwa sehemu gani, zinakaa sehemu gani.
Sawa. Mm.
Utajua hadi vipindi vya kile kituo cha polisi, kuna vipindi.
Mm.
Utajua kwamba kipindi hiki majira haya huwa anakaa askari 6.
Yeah.
Mmoja anakaa pale getini, mmoja anakaa pale, mwingine anakaa pale, mwingine anakaa pale.
Yeah.
Matageti vipi? Utajua hadi yule ni mzembe, huwa anasinzia kidogo, kuna muda huwa anasinzia, kuna muda yule pale huwa anatekewa na simu, kuongea na simu. Yaani unajua yale mazingira, huwezi tu kusema navamia tu ghafla, kwa sababu kanuni ya kivita ambayo jamaa yule ni mpiganaji vita wa muda mrefu, huyo Msomali, na amekuwa hadi kwenye vikundi vikubwa vya wapiganaji vya wahalifu.
Yeah, okay, sawa. Mm. Mm. Huyo Msomali. Mm. Okay. Mm.
Alichokuwa anafundisha, cha kwanza, huwezi kupigana na adui yako kama ufahamu
Mm.
adui yako, aina adui yako.
Mm.
Lazima ufahamu adui yangu nayepigana naye ana uwezo gani kimapigano.
Mm. Okay. Mm.
Jambo la pili, lazima ufahamu adui
Mm.
wako wangapi.
Okay.
Jambo la tatu, lazima ufahamu nyuma ya adui hawa yuko nani.
Mm. Sponsor.
Nyuma ya adui huyu ambaye yuko nani, ana silaha gani kubwa nyingine anayotegemea yule mkubwa, alafu hawa ndio wanategemea.
Mm. Ah, okay. Mm.
Ukishajua hivyo, manake unaanza kubageji silaha ya kwanza iliyoko mbele ina ukubwa gani, na hii ya mwisho unategemea ina ukubwa gani, iko wapi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ukishajua ile formula ndio utaweza kupigana.
Mm. Kwa ni uchunguzi, investigation fulani ambayo inafanyika.
Ni uchunguzi wa kina, vinginevyo mtaishia hapo hapo.
Ah, okay.
Mtaishia hapo hapo.
Sawa. Kwa hiyo mafunzo alichukua ni kama mwezi.
Nichukua kama mwezi, alafu unajua katika hali ya mafunzo, unapochukua mafunzo yale ya awali utaendelea kujifundisha kutokana na matukio.
Mm. Mm. Ah, experience.
Kwa mfano kama kikundi kinatokea huku
Mm. Mm.
kinakuja kufesi haya maeneo,
Yeah. Mm.
anawaambia mtapiga bunduki mkiwa pale.
Okay. Mm.
Kile kitendo kupiga bunduki kule kwa maadui, kile kitendo mnatoka haraka hapo chini chini, yani mnakwata kwa mikono, mnahamia eneo jingine.
Mm. Mm. Yeah. Lingine.
Wale watabaki kufesi lile eneo au kuzunguka lile eneo.
Eneo. Eneo. Mm.
Lakini ninyi baada ya kupiga lile eneo mlishakaa chini muda mrefu, mshatoka muda mrefu.
Mrefu. Okay.
Tukizidiwa, aina ya kukimbia eneo, kuna utaalamu wa kukimbia eneo.
Mm. Mm. Ah.
Sio tu kila mmoja anakimbia kivyake, kuna aina ya kukimbia eneo.
Okay.
Na mnapokimbia lazima mkutane kwenye mti gani au sehemu gani.
Ah, sawa.
Kwa hiyo yote lazima mkuwe mmeshapanga taratibu.
Lazima mtakuwa mmeongea. Okay.
Tukishindwa tukaona hali ni mbaya, kuna mtu wa ishara kwamba hali ni mbaya.
Mm. Mm.
Yamkini silaha zinatumia adui zetu ni kubwa kuliko za kwetu, hawezi kuchuana nao.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo cha kwanza ni sisi kujisalimisha haraka, maana ya kutoka.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kuna viapo pia.
Yeah. Ah, viapo tena?
Viapo ukikamatwa
Kiapo unakula kwa nani sasa?
unakula kwa bosi wako.
Kama wewe, kama mfano yule Msomali. Kiapo kinasemaje kiapo?
Ukikamatwa kubali kuuawa, lakini sio kutoa siri.
Kiapo chako kilikuwaje? Yaani wewe maskari wa kuue au adui wa kuue lakini usiseme.
Bora askari ukuwe au adui akuue, lakini usiseme, usitoe siri ya mahali kambi lilipo, usitoe siri mahali silaha zilipo, usitoe siri mahali bosi wako au bosi wenu anaishi, usitoe siri ambayo inaonyesha mdhamini wenu ni nani.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu hata huyu Msomali naye ana mtu mkubwa nyuma ambaye ana hela kwenye kudhamini, kwa sababu tukipiga tukifaulu zile hela zinaenda kule, yeye ndo anagawa sisi.
Ah. Mm. Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo kuna viapo pia.
Mm.
Ambavyo vile viapo bahati nzuri ukatoa siri kupitia wewe ukashika watu wanne, alafu nyinyi mkafungwa mkaja kuachiliwa,
Mm. Mm.
amtokaa tena,
Mtafanyaje?
mtauawa.
Nyinyi mliotoka. Mliotoka gerezani. Watawaua hao jamaa wengine. Kwa nini?
Ambao mmetoa siri ya kambi, sababu mlitoa mlivunja kanuni na taratibu wa kiapo.
Ah. Okay. Lakini mpaka hao wanakuja kutoka, maanake hao kuswalisha kamatwa.
Itegemeane ujambazi wote watu wanadumu mpaka miaka 30 na hawajakamatwa.
Mm. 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 Lakini watakuwa wamehama yale maeneo.
Hawajakamatwa. Wanama tu magepu.
Mm.
Wanama tu magepu. Kuna maeneo mengine huwa yana, tuzungumzie Kigoma.
Okay.
Maeneo ya Kigoma tuseme.
Mm.
Ulinzi wa pale kidogo sio.
Nafikiri unajua lile eneo lina milango ya wakimbizi.
Kuna jamaa pale anaitwa Musa Chesa, ni jambazi sugu. Huyo kwa mfano kuna ushuhuda wake ulikuwa unaendelea kama siku 3 nyuma hivi hapa. Tulikuwa tumefanya naye.
Ndio.
Yule pia ni wa Kigoma, yeye anakaa kuna kijiji kimoja kinaitwa Kazura Memba.
Ndio. Ndio, Kazura Mimba.
So yeye anasema amemwaga ubongo ya watu wengi sana.
Ndio.
Sasa hivi ameokoka, anamjua Bwana, kwa hiyo ameokoka, yuko okay.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye pia ni wa kule na Kigoma yote ile, utekaji wa mabasi, sijui vituo vya polisi, sijui nini, kupiga nini.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye naye huyo ametuelezea in deep sana. Lakini sasa hivi amefanya nini?
Ndio.
Ameokoka. Sijui ushawahi kumsikia kipindi chako au mwenyewe vipindi vyenu vilikuwa ni tofauti?
Amena.
Enzi zenu za kufanya kazi.
Sio makundi yote ya ujambazi yanafahamiana.
Okay.
Jambo la kwanza. Alafu kwenye makundi ya ujambazi kuna viapo pia nimekuambia, kama mko 10 au 20, hata mumuone jambazi mwingine mnamwaminije kama ni jambazi?
Yeah.
Kwa hiyo hamtaungana naye kwa sababu yule hayuko kwenye kiapo chenu.
Okay.
Ila kama bosi atamsikia na kumuelewa yeye, atajua namna ya kuweza kumuunganisha na sisi.
Okay.
Lakini sio tunamsaidia pale jambazi yule pale jambazi yule pale mwenzetu. Sababu pia kuna tarehe jinsia.
Okay.
Anaweza kufahamu mtu kama jambazi sugu lakini ana pingu tu.
Kumbe ni
Kwa kuna vitu ambavyo pia kwa tunajaribu kufundisha, kwa haikuwa vyepesi kufahamiana na makundi yote ya ujambazi. Na unajua kila nchi au duniani kuna unaweza kukuta kwenye Tanzania kuna makundi 50 ya wajambazi.
okay.
Ndio maana kila siku askari anaua majambazi makundi makundi.
Okay. Majambazi. Okay.
Anaua mkuu wa kikundi hiki, kesho na mkuu wa kikundi hiki, kesho mkuu wa kikundi hiki. Na neno jambazi sugu, jambazi sugu ni kulingana na matukio aliyoyafanya. Ndio watu jambazi sugu.
Wewe katika ulivyodumu kule wakati wa upo kwa shetani huko kuna upande wa jambazi, ulifikia hatua ya jambazi junior au senior?
Mimi kiukweli mimi siwezi kusema ni kwa jambazi sugu.
Sugu, kuna usugu uliufikia?
Kwa sababu matukio yangu mimi ni ya kawaida. Ya kawaida. Ni kweli mtumia silaha kuua watu, lakini pia sikudumu sana kwenye ujambazi.
Sawa. Haya, poa, sawa. Sasa twende hivi.
Ndio.
Baada ya kupata yale mafunzo ndo mliingia kwenye utekelezaji wa matukio au?
Ndio. Moja kwa moja.
Tukio lako la kwanza lilikuwaje? Mlipewa mission vipi? Ilikuwaje? Ni wapi?
Tukio langu la kwanza tulifanya Bukoba.
Bukoba. Ilikuwaje yenyewe?
Bukoba kuna ndugu mmoja lakini alikuwa sio raia wa Tanzania, mgeni.
Ni mgeni. Okay.
Na alisadika kwamba yule mtu ametokea maeneo fulani ya Mwanza kwa Geita.
Okay.
Na alikuwa kidogo na fedha. Na tulipata data. Tuna watu ambao tunawatumia hasa wanawake.
Mainforma. Wanawake.
Wanawake. Wale wazuri ambao tunajua kwamba akija mtu mwenye hela, watu kama hawa ndio tunatumia wale sasa.
Okay, sawa. Kwa huwa wanakaa kwenye sehemu za starehe au wanawake? Au wanakaa wapi?
Nyingi sana, nyingi sana sehemu za starehe.
Kwa mtu akishaona msichana mzuri ni rahisi kutaka mahusiano naye nini pale.
Sime wewe hujapitia bani kwenye mabaa makubwa. Basi mabaa makubwa haukuti mwanamke mwenye makengeza.
Okay.
Wala mwenye mapengo. Wala mweusi ti kama mimi hapa.
Yeah.
Au mkuti. Ni mtoto ukimwangalia kwanza unajutia kwamba kwani yuko baa.
Okay.
Yaani ukimpata kwa leo tu unaweza ukampa siri zako zote. Leo leo.
Unasema huyu anatafuta nini hapa?
Vipi dadangu, nikusaidie nini?
Kosa nini?
Mimi mtu mkubwa dadangu.
Okay.
Kwani niko hapa?
Yeah.
Kujengea nyumba, unajua mimi vizuri. Hebu fungua muangalie kidogo. Kumbe
Ni mzee wa kazi, yuko ofisini, ana ofisi mbili, ya baa pamoja na hiyo nyingine.
yuko kazini. Ndio maana utaona wanaodhamini pia hadi nyumba za kujificha, nyumba za kuishi, vyakula, kupika na kila kitu ni wanawake wanaodhamini makundi ya wajambazi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulipata data.
Mkapata hiyo taarifa. Aha.
Bwana kuna mtu huku hali na hii na hii, lakini akawa na hela. Ana hela sehemu gani? Akatuelekeza kule, tukaenda. Tulivyoenda kule
Ilikuwa Bukoba mjini kijijini?
kuna sehemu hata wanaita kama unafahamu wanaita hata Mtukula.
Ah, Mtukula.
Umesha kufika?
Mtukula ni mpakani na boda hiyo, si ndio?
Mpakani kabisa. Unaanza kuona Uganda hii hapa.
Ah, okay, sawa. Mm.
Ni yale maeneo.
Okay.
Yale maeneo tena alikuwa anasindikizana. Sasa yule jamaa alikuwa si mtu wa hapa, wa Tanzania, alikuwa ni mtu wa Uganda.
Okay, sawa.
Ko
Mpaka tuelezee sasa mpaka kusafiri kufika pale, tukio mlivyolifanya.
atulienda tu kwa sababu tunapata zile taarifa tulikuwa ndani ya Tanzania lakini mpakani.
Mlisafiri mtumia njia gani?
Mipakani, mipaka ya huko wanaita maeneo fulani kwa wanaitwa Wakuria.
Ah, sawa, Mara.
Wakuria, mara huko Musoma kupata hiyo taarifa, tukaambiwa kwamba twende watu kadhaa, sio wote, watu kadhaa kwa ajili tu ya kutekeleza nini tukio.
Tukio. Okay.
Kwa tukaenda kwa ramani, tukaenda kwa mawasiliano mpaka kufika kumpata yule mtu. Sasa kwa bahati mbaya ni kama yule mtu machale alimcheza. Badala ya kwanza alikuwa anakwenda na yule dada akaomba kurudi tena kupumzika hoteli.
Okay.
Kwa hiyo ikalazimika sasa tuje tumsubiri au tufanye shambulio hoteli.
Okay.
Tukabaini ulinzi ulioko hotelini hauwezi kutumiliki.
Okay.
Kwa hiyo tufanye tu hilo shambulio. Na haikuwa ngumu kabisa, ilikuwa vipesi kabisa. Kwa hiyo tulitekeleza shambulio vizuri.
Tuelezee mlivyolitekeleza.
Ni kuingia tu pale getini, kanuni zile zile za kawaida.
Hatuzijui. Tuelezee pale. Yaani sikia mtumishi, sisi tunatamani nini?
Kisha ingia getini kawaida.
Unamwanzia mlinzi pale, tulia hapo.
Kisha ingia getini, wanawake cha kwanza mlinzi lazima akae chini. Mlinzi akae chini.
Unampiga risasi au unamweka tu chini ya ulinzi?
Unajua kuna kauli ambazo zina unaweza ikazungumzwa na wewe nayo kidogo unaipa nguvu.
Okay.
Aliwahi kusema siku moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Magufuli, sema ninyi askari polisi mnaowaacha wajambazi mpaka bila kuwanyang'anya bunduki. Sasa hivi nataka kusikia majambazi akinyang'anywa bunduki. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba jambazi hawezi kunyang'anywa bunduki kama ubongo wake hujamwagika chini.
Okay.
Ikawa unajiongeza tu.
Okay.
Kwa mlinzi inabidi akae pembeni. Kisha kaa pembeni mlinzi, basi cha kwanza hapo ni mapokezi.
Okay.
Mapokezi. Sasa mapokezi mara nyingi ni mtu ambaye hamtakiwi kumpiga yule wala kumuua yule, ili awape ushirikiano mzuri.
Okay, taarifa kamili.
Ushirikiano mzuri watu hawa na nini. Sasa ukifika pale ili kumsaidia yule kule, yule kule juu, msiwe na mawasiliano chanya na yule kule wa juu yule dada. Kwa mfano kama vile hamjui tukio lolote, au mfahamu yule mtu yuko sehemu fulani.
Lolote. Gani?
Kwa mtamtafuta kwa nini mnavyoweza kujua labda kuna mtu tunamuulizia mtu fulani bini fulani. Sasa huyu dada asipokuwa na au huyu mhudumu asipokuwa na ushirikiano wenu, ushirikiano mzuri na wewe au na sisi, maanake sisi sasa tunatumia nguvu nyingine. Labda tutampia pia kidogo pale, pia kidogo kidogo pale. Atatuambia kwamba yuko sehemu gani.
Okay.
Au kuna wakati mwingine unaweza ukaingia moja kwa moja, sasa ukishapewa chumba fulani namba fulani. Ukaingia tu wawili au watatu au mmoja, naenda kuonana na mgeni wangu chumba namba fulani sehemu fulani.
Yeah.
Sasa mtangaza tu mazingira yule mapokezi, kama naona ana sifa ya ujanja ujanja, naye mnamaliza.
Yeah. Okay.
Mkiona hana hasili ile, mtafanya tukio, mtamaliza, mtamaliza, mtaondoka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sisi siku ile sasa hatukufanya tukio la kumpiga yule mhudumu.
Mm.
Tuliondoka tu kama kawaida.
Mm.
Kwa baada ya ile tukio tukawa tumejiondokea.
Tuelezee pa kufika ndani sasa, mkaanza kumwambia bana, sasa wewe tuhesabie hela hizo tupe hapa, tuhesabie hesabie, wewe nipe mimi 10,000 hapa au elfu ngapi?
Tuhesabie tena. Uhakika tumeshaambiwa kuna hela.
Mm.
Baada ya kufika tu pale, no, ni kauli tu njema tu.
Mm.
Hivi bwana, mbona wewe ondoka na mkoba wetu?
Mm.
Kwani akina nani? Weka mkoba hapa.
Okay.
Kwa unapambia mkoba hapa, mwingine ndio awe mapema sana wanatumia kusema mtoe wenge.
Eh.
Yaani weka mkoba hapa haraka, maana mwingine huko ashampia kibao cha kutosha.
Mm. Okay.
Lakini lazima mhakikishe kwamba yule mtu mtaangalia aidha mtoe roho aidha mmwache kulingana na yale mazingira.
Yeah. Okay, okay. Mm.
Kwa mtaangalia kwa sehemu zingine choo za hotelini ni nzuri.
Yeah.
Zina loki kwa ndani, zina loki kwa nje.
Okay.
Kwanza kumfungia kwa nje, kamwacha mle.
Mm. Okay.
Au za kuna sehemu za kumpiga mtu
Mm.
na kama sasa bila kuamka.
Ah, kazimia.
Kazimia. Yaani kidogo tu unamgusa.
Mm.
Na kuna sehemu ambazo ukimgusa mtu yani kidogo tu
Mm.
Hawezi kutikisika mpaka umemwagia maji ya baridi.
Kama sehemu gani?
Ama nikuguse kidogo baba.
Wewe njoo uguswe hapa. Mimi hamna.
Kuna sehemu nyeti ambazo nikifanya, unaona hii nilivyofanya hii.
Mimi hamna ise. Mm.
Nikipiga na hii hiyo sehemu, maana yake lazima ukae chini.
Mm. Okay.
Lazima ukae chini.
Mm.
Lakini pia kwenye mwili wa mwanadamu kuna sehemu hatari ambazo hataki kufanyaje?
Mm.
Kupigwa.
Okay.
Ziada hiyo ukimpiga sehemu hizo mtu anakufa kabisa.
Ah.
Anakufa kabisa. Kwa hiyo tulienda zile sehemu, kuna sehemu ya kichwa, lakini kuna sehemu za mateso.
Ndo kama kuna kichwa labda. Yaani ukimpiga mtu anasikia maumivu.
Maumivu makali.
Okay.
Tunaitwa ngwako.
Mm.
Ni sehemu ndogo ndogo tu kwenye mwili wa mwanadamu.
Okay. Okay, sawa.
Ambazo hiyo sehemu huwa haiguswi. Kwa mfano kuna kitu nataka wewe useme.
Mm. Mm.
Sawa? Kwa kitu nataka wewe ukizungumze mapema.
Yeah.
Sawa? Tutatumia call ad.
Mm.
Call ad.
Mm.
Ili wewe useme. Ni kitu ambacho kinapeleka maumivu mwilini. Ziko sehemu tatu.
Mm.
Kwa sehemu ya kwanza ni ya kawaida, sehemu ya pili inafuatia ya kawaida, ya tatu ni ngumu zaidi.
Mm. Okay.
Kwa mfano sana mwili wako ulipokaa hapo.
Yeah. Mm.
Unaona ile eneo babangu hili.
Ah, kuna kasimu simu hapa. Mtumishi bwana, mbona unaleta maumivu jamani?
Sasa na nakupa tu mfano tu.
Huwa kuna maji hapo ni.